Mimi naitwa Lutfia. Kama wewe ni mgeni usisahau kulike na kusubscribe. Video ya leo nitawaletea vitu ambavyo navipenda kwa ajili ya nywele zangu ambazo zina dawa, na vitu hivi nimevitumia kwa muda mrefu sasa, sio eti nimetumia jana, nimetumia, nimejaribu na nimeona kwamba vinafanya kazi kwa ajili ya nywele zangu. So leo nimeamua kutengeneza video ili ni share na nyinyi vitu gani ambavyo ninatumia. Kabla sijaanza kuonesha vitu ambavyo natumia, ningependa kuwa brief kuhusu nywele zangu. So nywele zangu zina dawa as I said before, na nywele zangu nimeanza kuweka dawa kwa muda sasa, nahisi kama zaidi ya miaka 10. Nimejaribu dawa nyingi. Zamani nilikuwa natumia dawa ya Beautiful Beginning. Beautiful Beginning ni product nzuri, honestly nilitumia kwa muda mrefu, lakini kuna time ilifika ilikuwa inabadilisha rangi ya nywele zangu, na nywele zangu zilikuwa kama zina brown hivi na zilikuwa zinakaa very healthy, so nimeamua kubadilisha, na sasa hivi kwa dawa ambazo natumia, natumia olive oil. Natumia dawa hii hapa olive oil, and dawa hii inafanya nywele zangu zionekane nyeusi, zinafanya nywele zangu zionekane glowy, zinafanya nywele zangu zionekane very healthy. Na dawa hii kwangu mimi hainikati nywele. So this is the dawa ambayo naitumia, na yeah, hivi ndio inavyokaa. Ndani inakaa hivi, nishaifungua tayari. Ndani ya hii box kuna relaxer yenyewe na kuna activator. Activator ni kuactivate hii dawa, na hii unaweka humu ndani, unaichanganya ndo unapata dawa yako. Kitu kingine ambacho unapata kwenye hii box ni shampoo na conditioner. Kwa hiyo ukimaliza kuweka dawa unaosha shampoo alafu unapaka conditioner. Pia unapata hair lotion, hii ni kama pink lotion. Pia unapata mousse, na hii mousse ni kama unataka kuweka nywele zako rollers, unataka mawimbi kwenye nywele zako, unapaka hii mousse. Chingine ambacho kimo humu ndani ni instructions, karatasi ya jinsi ya kutumia dawa na maelekezo yote. Kitu chingine unapata ni gloves na hii stick ya kuchanganyishia dawa ama kumix dawa. Tuongelee shampoo ambayo mimi napenda kuitumia. Shampoo ambazo napenda kuzitumia ni za aina mbili. Shampoo ya kwanza ni hii hapa, Argan Oil Shampoo with Moroccan Oil Extract, na hii inasema nourishes and moisturizes, leaving the hair shiny, smooth and healthy. Inafanya nywele zako zishine, inafanya nywele zako ziwe laini na inafanya nywele zako zionekane zina afya. Na hii shampoo ninaipenda sana, yani I love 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 this shampoo, na hii shampoo inapenda sana nywele zangu, kwa hiyo yes. Na shampoo ya pili ambayo naitumia ni Patanjali Aloe Vera Hair Cleanser. Hii ni shampoo ya aloe vera, na hii shampoo imetengenezwa na kila kitu natural, all natural. Hii ni kama tu aloe vera imemixiwa na sabuni. So hii inakaa hivi, na hapa inasema prevent hair fall, minimize split ends, remove dirt from hair and scalp. I love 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 this kwa sasa hivi. Hii ni chupa yangu ya pili ama ya tatu. Sasa to move on kwenye conditioner ambayo naitumia. Conditioner ambayo naitumia ni hii Argan Oil Conditioner. Hii ni kama shampoo ya kwanza ambayo nimeonyesha. Hii ndio conditioner yake. Kwanza hii conditioner ina harufu nzuri, inafanya nywele zangu zikae soft, inafanya nywele zangu zikae very healthy na inafanya nywele zangu zisikatike. Pia ningependa kuongelea kuhusu deep conditioner. Deep conditioner ambayo naitumia ni deep conditioner ya olive oil ambayo sasa hivi sina. Nimeorder online lakini bado haijafika. Na hiyo naitumia kila wiki mbili, kila baada ni kama steaming. Mwisho ningependa kuongelea kuhusu kitana ambacho natumia kuchana nywele zangu, na kitana ambacho natumia ni hichi. Nafasi zake ni kubwa, kwa hiyo hii mara nyingi inakuwa haikati nywele. Ukitumia vitana vile vidogo vinakata nywele, lakini ukitumia vitana kama hivi nywele zako hazikatiki. Na hii ndo nachania nywele zangu kila siku, situmii tena chingine, natumia only this. This kind of combs very good for people ambao wana relaxed hair. That's the end of the video. Kama umependa hii video usisahau kulike, subscribe, pia ukicomment kama utakuwa na swali unaweza ukacomment hapo, na pia usisahau kunifuata kwenye Instagram, subscribe ili usikose video ambazo nitazipost. Asanteni sana, na mimi na nyinyi tutaonana kwenye video zangu nyingine, Mungu akipenda. Bye guys.